Jina langu naitwa Simeon Msimbano. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka siku ya leo ninaishi. Na kuishi huku kunatokana ni kwamba ukishafikia umri wa miaka 60 au 70 unategemea kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akakuita kwake. Lakini unakuwa unaishi kwa msingi ipi sasa? Manake ukiacha kazi, kipato kile ulichokuwa nakipata na marupurupu unayokuwa nayo yanakuwa yamekatika. Unayapataje? Zaidi zaidi unakimbilia mikopo. Mikopo unaweza ukaenda sehemu mbalimbali, benki mbalimbali, ukapata hiyo mikopo, lakini sasa uangalie ni wapi unapokuwa unachukua mkopo utakaoweza kusaidia. Sisi wengi tumekuja katika benki ninapokuwa nasherehekea ile siku ya wazee duniani. Sisi wengine tulikuwa ni watumishi katika maidara mbalimbali, makampuni mbalimbali, lakini utendaji wetu tunauelewa kabla ya awamu ya 5. Ilikuwa nenda njoo kesho, nenda baada ya mwezi, nenda baada ya miezi 6. Ukifika pale unakuta mafaida yamerudikana. Lakini utendaji wa sasa hivi, katika lugha nyingine kama ya kwetu wanasema very fantastic.
Mimi naitwa Mariam Kambi. Mimi naitwa Mariam Kambi. Manake nilidhani baada ya kustaafu maisha ndio yamekwisha, lakini maisha yamekuwa yanaendelea. Kama una matatizo, kwa mfano nilifiwa na mume wangu na nilikuwa na mkopo mkubwa tu, nikaja nikatopa hapo, wakanisaidia, nikaendelea na mazishi ya mume wangu na kaka yangu. Kwa kweli nashukuru sana.
Wiki hii kuanzia tarehe 1 hii Oktoba tuko kwenye maadhimisho ya wiki ya wazee, na kwa kweli leo ni siku ya wazee duniani ambayo kimkoa tutaifanya tarehe 3 Oktoba na itatanguliwa na 2 Oktoba, kwa maana siku ya Ijumaa kutakuwa na shughuli mbalimbali pale uwanja wa Mnazi Mmoja, huduma hizi za upimaji, utoaji wa ushauri nasaha, masuala ya ujasiriamali na kadhalika, lakini shughuli zote hizi ambazo zinawahusu wazee. Na kauli mbiu ya kitaifa kwa mwaka huu ni familia na jamii tuwajibike kuwatunza wazee. Sababu kwa kweli imekuwa ni tatizo kubwa sana, vijana wanakuwa lakini wanawatelekeza wazee katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo serikali iliona kwamba iweke kauli mbiu hiyo kwa ajili ya kuwaenzi wazee na msisitizo mkubwa uwe zaidi kwa kweli kwenye kuwatunza, matunzo kwa wazee maeneo ambako tunakaa nao. Kwa hiyo kimkoa tutaiadhimisha, kwa mkoa wa Dar es Salaam tutaiadhimisha kwenye uwanja wa Mnazi Mmoja. Kwa hiyo ningependa niwakaribishe sana wananchi wote, lakini hususani wazee wote wa mkoa wa Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi kufika. Kutakuwa kuna huduma kwao, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndiye atakayekuwa mgeni rasmi pamoja na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wote wa halmashauri watakuwepo pale. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Hali ikoje kwa wazee kwa sasa katika matunzo?
Katika matunzo kwa kweli hali si nzuri sana, kwa sababu bado yapo malalamiko licha ya jitihada nyingi ambazo zinafanywa na serikali pamoja na wadau mbalimbali kusisitiza wazee kuweza kutunzwa katika maeneo wanakoishi. Wazee wengi wanatelekezwa, wengine wanafanyia vitendo vya ukatili na kadhalika. Kwa hiyo tunajitahidi kwa kweli kama serikali kupitia maafisa wake ambao wapo kutoa elimu kwa jamii ili wazee waweze kutunzwa vizuri, waweze kuishi maisha bora katika miaka yao ya uzeeni.
Kwa majina naitwa Haika Mbaga, ni meneja msimamizi wa mikopo ya wastaafu. Siku ya leo ni siku maalum sana katika nchi nzima, ni siku ya wazee duniani. Tumesema hatuwezi kukaa pembeni. Leo lazima tusimame pamoja na wazee wote Tanzania nzima na duniani nzima ili tuweze kuwatambua mchango mkubwa ambao wameufanya katika nchi hii na ulimwengu mzima. Wazee, mnajua kwamba bila wazee tusingekuwa hapa. Wametufundisha, wametulinda katika majeshi sehemu mbalimbali, wametuhudumia katika nyanja mbalimbali. Na siku ya leo tuko hapa kusimama kuwainua na kuwashukuru kwa mchango mkubwa ambao wametufanyia katika nchi yetu. Fanya mambo mengi sana kwa ajili ya wazee. Taasisi nyingi za fedha ziliwatizama kama watu ambao hawastahili kukopesheka. Miaka 7 iliyopita ikasema hapana, kundi hili lina fursa nyingi sana ambazo lazima waziendeleze katika nchi hii. Kwa hiyo tukaleta fursa ya mikopo kwa wastaafu, na mpaka sasa wastaafu zaidi ya 50,000 wako kwa sasa katika vitabu vya mikopo, lakini wanufaika nchi nzima ni wastaafu zaidi ya 70,000 na mikopo zaidi ya bilioni 200 zimeweza kutolewa kutoa fursa hii kwa wastaafu nchi nzima kuweza kujiendeleza kimaisha.
Mwingine atajiuliza kwa nini mtu mzee aweze kukopa? Lazima akope kwa sababu kustaafu sio mwisho wa majukumu, kustaafu sio mwisho wa kuendeleza katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, na kustaafu ni mwanzo tu, kwa sababu mtu anakuwa na muda zaidi, anakuwa na uzoefu zaidi, anakuwa na pesa ambayo anapewa wakati wa kujiinua mgongo, lakini kila mwezi, lakini pia pesa ambazo zinatolewa na benki yetu kwa ajili ya kujikimu na kuendeleza maisha. Na kama benki kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza vinaenda kutokea hapa mbeleni. Hapa karibuni mambo mazuri sana yatatangazwa juu ya bima na wazee, juu ya mikopo ya nyumba na wazee. Yani wazee wakae mkao wa kula kwa sababu tunawajali sana. Ya leo tukasema hapana, wazee hawaji tu huku na kuondoka. Leo kila mteja wetu ambaye ni mzee akifika kwanza ataangaliwa afya yake. Tuna wataalamu wetu kutoka hospitali ya Amana wako pamoja nasi katika tawi hili la Ilala, ambapo wamekuja wametuunga mkono katika kutoa hii huduma ya kuangalia afya za wazee, ambapo watapimwa uzito, atapewa ushauri jinsi ya uzito wake ulivyo, atapimwa kisukari, atapimwa presha. Hayo ndio magonjwa nyemelezi sana kwa wazee. Kwa hiyo katika kuwajali wazee leo tumeleta hilo na kuzidi kuwainua wazee katika masuala yote ya kiafya.